Taifa lolote linalotaka maendeleo endelevu ni muhimu sana kufikiri namna linavyoweka vipaumbele vyake kwa watoto na vijana, na hasa kwa watoto, kwa sababu watoto ndio taifa la leo na ndio taifa la kesho. Kwa hiyo ndio maana katika maadhimisho haya tumesema ya kwamba kwa uchumi endelevu tuwekeze kwa watoto na vijana. Watoto na vijana ndio mustakabali wa taifa lolote, na taifa lolote linalohitaji maendeleo endelevu ni lazima kuwekeza kwa watoto na vijana. Shirika letu la Compassion, kwa kutambua umuhimu wa kuwekeza kwa watoto na vijana, tangu miaka hii 20 ilipoanza mwaka 1999, tumekuwa tukijikita katika kuandaa vijana na watoto, lakini hatufanyi peke yetu. Tunao washirika, yani partners, ambayo ni makanisa ya kiinjili, ambayo kwa kweli wao ndio askari wanaosimama mstari wa mbele katika kuhakikisha ya kwamba mtoto anajengwa na anawezeshwa kufikia ndoto zake, na hatimaye akifikia ndoto zake anaweza pia kutoa mchango mkubwa katika jamii anayoishi na hatimaye katika taifa lake. Kupitia shirika hili na makanisa washirika wenza, tunafanya mambo mengi, lakini tunajikita katika kuhakikisha kwamba kila mtoto bila kujali jinsi, dini au kabila, ana uthibitisho kuwa yeye anapendwa, analindwa, lakini pia anajulikana. Wakili wetu ni kumtetea na kusimamia stahiki za mtoto husika ili kuhakikisha mtoto huyu anafikia ndoto zake tarajiwa. Kwa hiyo watoto hawa wote hata ungewaamsha kwenye usingizi wanafahamu maneno haya matatu, na tumewafundisha wawe wenyewe kusema ninapendwa, ninalindwa na ninajulikana. Ni maneno machache sana, lakini yamesheheni mambo mazito ndani yake. Kupendwa ina msingi katika amri tuliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa shirika letu ni la Kikristo, tunapenda kutumia maneno ya Mungu ambayo tumepewa amri ya kupendana. Ni wajibu wetu sisi sote kuwapenda watoto, kuwatengenezea mazingira yatakayowafaa ili wajisikie kwamba wanapendwa na wenyewe waweze kujenga pia kuwapenda watu wengine. Ni vema kujiuliza sisi sote kwamba ni kitu gani ninachokifanya ili kumfanya mtoto kujisikia kwamba anapendwa. Je, ni maneno gani ninayomwambia mtoto au ni vitu gani ninavyompatia? Kupendwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa anakuwa salama mikononi mwetu, lakini anakuwa salama nyumbani kwake, anakuwa salama shuleni, anakuwa salama katika jamii na katika taifa letu kwa ujumla. Swala hili ni swala linaloanzia katika familia. Kwa hiyo kiukweli pia tumekuwa tukijikita katika kuzijengea familia husika uwezo wa kujua kwamba mtoto ana thamani na anahitaji kupendwa na kulindwa kama tulivyosema. Lakini swala la kumlinda mtoto ni kumfanya mtoto ajihisi salama popote atakapokuwa, ajiachie, awe huru, ajue kila mtu aliye karibu naye ni mlinzi wake. Ulinzi wa mtoto hauhitaji kuachiwa mtu mmoja, lakini ni wajibu wetu sisi sote. Lakini pia inahusisha mafunzo tunayompatia kujilinda yeye mwenyewe na makuzi yake ili awe salama katika jamii yake, lakini pia namna tunavyompatia mahitaji yake muhimu. Eneo la kujulikana ni pamoja na nafasi ya kusikilizwa. Jamii zetu nyingi zinaona kama mtoto bado hajafikia wakati wa kusikilizwa, maoni yake bado hayana nguvu, hataweza kutoa maoni sahihi. Lakini kwa kweli sisi tunasisitiza kwamba mtoto naye anacho cha kuchangia katika jamii. Anayo mawazo mazuri ya kuchangia katika familia yake, anayo mawazo mazuri ya kuchangia katika shughuli mbalimbali. Na ndio maana tunawahamasisha hata washirika wenza wetu kwamba hata katika vituo vyetu vya huduma ya mtoto ziwepo kamati ambazo kutakuwepo na uwakilishi wa mtoto au kijana ili naye aweze kuchangia mawazo yake namna watakavyohudumiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika letu linaamini mambo kadhaa, lakini jambo mojawapo tunaloliamini ni kwamba maendeleo yoyote ya mtu yanaletwa na juhudi za mtu husika.
na si kutegemea fedha na vitu mbalimbali, isipokuwa mtu huyu anahitaji ajengewe mazingira, ajengewe uwezo, ajengewe ujasiri na ajiamini ili aweze kutumia nguvu zake na rasilimali zilizomzunguka ili kujiletea maendeleo yake. Na ikiwa mtu huyu atasaidiwa kidogo kwa njia ya uhisani ama njia nyingine yoyote, baada ya muda mtu huyu asiendelee kuwa tegemezi, bali msaada ule umsaidie kujiondoa katika mazingira tegemezi na hata kujiondoa katika kutegemea ufadhili na misaada. Mwezi huu wa 4 mwaka 2019 tunatimiza miaka 20 katika huduma hii nchini mwetu. Shirika letu lilianza mwaka 1999 kwa ushirika wenza na makanisa. Yako mafanikio mengi sana ambayo hatuwezi kuyataja yote kwa kuwa muda wetu leo ni mchache, lakini tuseme machache ambayo tumeona Mungu akiyafanya. Tumeona Mungu akilitumia shirika kuimarisha huduma ya kanisa kwa maana ya wito ambao kanisa limeitiwa na Mungu kufanya, kuihudumia jamii. Si kana kwamba kanisa lilikuwa halina uwezo, lakini tumeona Mungu akilitumia shirika kuliimarisha kanisa, hasa kufanya huduma za kijamii. Tunajua kanisa limeitwa kufanya huduma za kiroho, lakini katika huduma za kuwafikia watu mahitaji yao mbalimbali kama ambavyo tumeona, tunatia nguvu pale. Lakini jambo lingine, jamii kubwa kwa idadi ambayo tumeweza kuwafikia, tumeweza kuwahudumia au kuwafikia kwa miaka hii yote. Haya ni makadirio, maana wakati mwingine takwimu zetu hatuwezi kuzipata zote, lakini makadirio yaliyo na usahihi wa asilimia 99 labda nukta tisa, vijana wapatao 135,750, ambao kati yao wengine tunao sasa hivi tunaendelea kuwahudumia, ambao ni 99,671, kati yao ndio waliopo kwenye huduma sasa hivi, ndio walioko ndani ya shirika na kwenye makanisa mbalimbali wanahudumiwa. Lakini takriban vijana 36,133 walishapita kwenye huduma hii na wakaondoka, yani kuhitimu, na wako kwenye ajira mbalimbali huko katika mikoa mbalimbali. Naomba tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya kutusaidia jambo hili. Mafanikio mengine pia tumeliwezesha kanisa katika kuboresha miundombinu ili kuweza kuifikia jamii kama nilivyosema. Na katika hili pia si kusaidia tu makanisa, lakini kuweza kushiriki katika juhudi za serikali kutoa huduma mbalimbali. Kwa mfano, uchimbaji wa visima vya maji. Tumeweza kusaidia pia ujenzi wa vyoo vya kisasa, maana watoto wakikusanyika maeneo mbalimbali tunahitaji wawe salama na wapate mahali pa kujisitiri. Tumesaidia makanisa pia kuboresha miundombinu kama madarasa. Baadhi ya makanisa kwa wingi wa watoto wameweza kujenga maktaba ili watoto wapate mahali pa kujisomea, na yako majengo ya namna mbalimbali, majiko na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Kwa ujumla, miundombinu itakayowasaidia vijana na watoto wakae pamoja na wajifunze. Baadhi ya makanisa wamejenga karakana mbalimbali za ufundi kwa ajili ya kuwasaidia vijana wanapomaliza masomo yao waweze kuwa na ujuzi wa kujiendeleza na kujipatia kipato. Lakini pia jambo la msingi, na ndio maana tumewaweka kanisani, naomba nisisahau hili, vijana wetu na watoto wetu, ninaomba sana mfanye kazi kwa bidii sana, mjitafutie elimu, mjitafutie kipato, lakini maadili mliofundishwa mkiwa kanisani muyatumie kutafuta kipato na kujikwamua kimaisha kwa njia zilizo sahihi na njia zilizo halali, ili msije mkaleta shida katika jamii na kujiletea matatizo ninyi wenyewe. Tumieni njia zilizo halali na maadili mliofundishwa kujipatia kipato kwa njia iliyo sahihi. Na si kwa sisi wote walezi wa watoto na vijana nchi nzima na wote tuliokusanyika hapa, ninaomba nitoe rai pia Tuendelee kuwalinda watoto. Swala la ulinzi wa mtoto ni la kila mmoja. Tuwalinde, tuwape nafasi, wajitambue, tuwasaidie watambue vipaji vyao, lakini tupiganie haki zao. Kila alipo mtu mzima ahakikishe anasimama kutetea haki za mtoto. Na wazazi wetu hawako hapa leo, lakini sauti hii najua itawafikia na tunazungumza nao. Ni jukumu la mzazi kulea mtoto wake. Jukumu la malezi na ulinzi lianze katika familia na kisha liende katika jamii.